Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala alipomsifia akisema, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tunakuja kuongelea kitu kingine kizito kabisa ambacho kwa idhini yake subhanahu wa taala tutaweza kukipata katika hali za namna kama hiyo. Leo tunakuja kuletea ndoto yangu maisha yangu. Nakuja kuletea ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuipoteza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana sana katika maisha yako. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi na atustiri na atupe yale mazuri ambayo yeye anatuotesha au anayotupa nyakati za usiku tukiwa tumelala, anakuja kuongea na sisi katika hali za namna hiyo. Sasa leo nakuletea Suratu Yunus fil manami. Mtu anapolala kisha akaota anasoma Suratu Yunus usingizini, au mtu amelala akaota anasoma aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratu Yunus, au mtu akawa anasoma kipande cha aya kinachopatikana ndani mwa Suratu Yunus. Nini maana yake? Maana ya ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba atapatwa na jambo katika mali zake. Hii ni fasiri ya kwanza, kwamba utapatwa na jambo katika mali zako. Ama fasiri yake ya pili tunasema utakuwa ni mwenye kupenda kujipwekesha, utakuwa ni mwenye kupenda kujipwekesha. Ama fasiri yake ya tatu tunasema utaruzukiwa elimu ya yakini tena nzuri, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atarejesha vitimbi vya wafanyao vitimbi kwako, na atakulinda na chawi zote za wachawi. Ndiyo maana ya kuota unasoma Suratu Yunus fil manami. Katika hali za namna hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atufanyie wepesi yale mazuri Mwenyezi Mungu atupe, na yale mabaya Mwenyezi Mungu atuondoshee, kwa sababu tayari ameongea nasi na ametueleza namna gani kinachoenda kutokea katika maisha yetu baada ya kuota tunasoma Suratu Yunus. Sasa yale mazuri, nini cha kufanya ili yale mazuri uweze kuyafikia, lakini pia nini mazuri ya kuweza mabaya kuweza kuyaondosha ambayo umebashiriwa wakati wa usingizi wako. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, endelea kufuatana na mimi katika channel yetu hii pendwa. Kabla hujaondoka, nipende kuambia hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.